Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye ametutukuza kwa kutuneemesha neema ya kuwa Waislamu. Na lao kama tusingelikuwa Waislamu, bila shaka tusingelikuwa watukufu. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun ibnu Abdullah ni mja wa Allah na ni mtume wake. Naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume na maswahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kufuata nyayo za Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislamu, jambo la kwanza nausia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah, ukweli wa kumcha, kumwokopa Allah, ukweli wa kumwokopa. Pale popote tutakapokuwa, tujue kwamba jicho la Allah linatutazama na sikio la Allah linatusikiliza tukiwa mbinguni wala ardhini. Na pia wapendwa Waislamu, nausia nafsi yangu na pia nawahusieni tushikamane na mafundisho ya kitabu kitukufu ambacho ni Qur'an, kitabu ambacho hakina shaka ni mwongozo wa kumuongoza kila yule anayetaka kuokoka. Na mshikamano huo na mwongozo huo utokane na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu mzuri wa maswahaba wa Mtume. Kufanya hivyo tutafaulu hapa duniani na tutafaulu kaburini na tutafaulu akhera. Khutbatuna liyaumu ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, enyi waja wa Allah, isma'u jayyida, nisikilizeni vizuri. Fadlul Islam, ubora wa Uislamu, neema ya kuwa Muislamu, uzuri wa kuwa Muislamu na malengo ya Uislamu na namna ya kufikia hayo malengo. Ni nukta tatu ambazo zitakwenda sambamba na khutba yetu ya leo. Nisikie vizuri ndugu yangu Muislamu, niazime masikio, utoe masikio ya nyama nyama, uifungue roho yako kwa kupokea haki na kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie haki hiyo kuiweka kunako vitendo. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi, Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'an, kitabun la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shaka, ni kitabu kilichokamilika ambacho kazi yake ni kumuongoza mcha Mungu na kumuongoza yoyote yule anayetaka kuokoka na kuongoka na kuyafuata mazuri. Ni kitabu ambacho kinamuonesha kila mtaka mazuri, kinamuonesha mazuri, na kila mkimbia mabaya kinamuonesha mabaya kwa yule atakayetaka. Kitabu ambacho kinampa raha kila mwenye kukisoma, kinampa amani kila mwenye kukikumbatia, kinampa usalama kila mwenye kukiamini, kinamchorea njia kila yule anayetaka njia iliyonyooka. Kitabun la raiba fihi, ni kitabu ambacho hakina shaka atakaye kikubali na akakiamini. Sasa Allah anasema ndani ya kitabu hicho katika Suratul Imran aya ya 19, Allah anatangazia ulimwengu, Allah anatangazia wa ulimwengu, Allah anaweka wazi baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Allah anatangaza ndani ya Qur'ani, hakika dini mbele ya Allah, hakika dini anayoiridhia Allah, hakika dini anayoipenda Allah ni dini ya Uislamu, ni dini ya Uislamu, ni dini ya Uislamu. Ndiyo dini anayoipenda Allah na ndiyo dini iliyokuwa mbele ya Allah. Ukitafuta madini mengine utajijua. Waqala ta'ala aidan, na pia Allah akasema ndani ya hicho hicho kitabu katika hiyo hiyo Suratul Imran aya 85, Allah anasemaje? Kwa kuwa Allah dini iliyokuwa mbele yake ni dini ya Uislamu, kwa hivyo watu wote duniani wanapotaka amani ya wao na Mola wao waufuate Uislamu, wawe Waislamu. Watakayekuwa nje ya Uislamu, Allah anatangaza ndani ya Qur'ani kwa kuwa hawa watakuwa ni wapinzani. Al-Imran 85, Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah anasema maadamu dini ya haki na ya ukweli na iliyokuwa mbele yake ni dini ya Uislamu, kwa hivyo yoyote yule ambaye atakayechukua uamuzi wa kuitafuta dini na kuifuata dini na kwenda ndani ya dini isiyokuwa dini ya Uislamu, Allah hatomkubalia ibada yoyote itakayepatikana nje ya maelekezo ya Uislamu. Dini yoyote isiyokuwa dini ya Uislamu, mwanadamu akichukua uamuzi wa kuifuata, Allah hatomkubalia. Na mtu huyo akifa hajabadilika, aelewe kwamba akhera atakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Allah tukinge na hasara hiyo. Waqala ta'ala fi suratul Maida, na Allah akasema katika suratul Maida aya ya 3, Allah anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya hii imeteremka tarehe 9 mwaka wa 10 baada la asri katika mlima wa Arafa. Aya hii Allah tabaraka wa taala anatangaza wazi akiwaambia walimwengu Watambue na waelewe. Allah anasemaje? Alyawma akmaltu lakum dinakum, enyi wanadamu, leo tumekukamilishieni dini. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekumiminieni neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimewaridhieni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Msendi kinyume na Uislamu, msiwi na dini yoyote isiyokuwa dini ya Uislamu. Sasa kwa hiyo Waislamu, kwa nini Allah ameuridhia Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki na sote tuufuate Uislamu? Lianna alislam, kwa sababu Uislamu ndiyo dini yenye malengo, ndiyo dini yenye maksudio, ndiyo dini ambayo mtu akiingia ina malengo ya kumtoa sehemu na kumpeleka sehemu. Angalia Uislamu wako uliokuwa nao. Kipimo cha Uislamu aliyeutaka Allah ni ule Uislamu ambao utakapouingia utakutoa nafasi na ukupeleke nafasi. Na kama utakuwa na Uislamu usiokuwa na malengo, elewa haujaupatia ule Uislamu aliyeutaka Allah. Uislamu aliyeutaka Allah ni ule Uislamu ambao mwenye kuiwa shindani, mwenye kuwa Muislamu, lazima Uislamu wake umbadili katika mambo matano. Naomba haya mambo uyazingatie katika hutuba yetu ya leo. Utakapotoka hapa, nenda ukakae barazani kwako, ufikiri, utazame, je, huyu Uislamu wangu umekwisha nibadilisha haya mambo matano? Na kama ungaliki nayo, basi jua kwamba Uislamu wako uliokuwa nao una ulakini, na kama utakufa nao, basi jua mbele ya Mungu kuna hasara. Lengo la kwanza, Uislamu aliyeutaka Allah ni ule Uislamu ambao yoyote atakayeuingia Uislamu umbadili imani yake. Unapoingia ndani ya Uislamu, ili uhakikishe kwamba Uislamu umekamilika, ni imani uliyokuwa nayo, kama ni ya ushirikina, kama ni imani isiyokuwa ya kumwabudu Allah, ibadilike, itoke kule ilipokuwa, iende sehemu nyingine. Na kinachombadili mwanadamu ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maneno haya utakapoyatamka ya kubadili la ilaha, aya maneno yawe na nguvu ya kukukanisha, ya kukukataza illa Allah. Maneno haya yawe na nguvu ya kukukubalisha kukataa kitu fulani na kukubali kitu fulani. Kama wewe utakuwa ni Muislamu ukawa haujawa na mambo unayoyakataa kwa ajili ya Allah, na ukawa haujawa na mambo unayoyakubali kwa ajili ya Allah, basi Uislamu wako una mashaka. Ikiwa wewe ulikuwa nje ya Uislamu ukaingia ndani ya Uislamu, imani yako ikawa haijabadilika, imani yako ikawa hakuna vinye ambayo umeshakataa, maisha yako yakawa sio maisha ya kukataa kitu fulani na kukubali kitu fulani, una matatizo katika Uislamu. Jambo la pili, Uislamu aliyeutaka Allah ni ule Uislamu ambao atakayouingia na akauishi ndani, uwe na uwezo Wa kubadili matendo yake. Lazima matendo ya Muislamu na matendo ya asiyokuwa Muislamu lazima yatafautiane. Ikiwa wewe ni Muislamu ungaliki na matendo yanayofanana matendo ya makafiri, ungaliki na mavazi yanayofanana mavazi ya makafiri, ungaliki unasema msemo wa kikafiri, ungaliki na sura ya kikafiri, basi elewa kwamba wewe Uislamu wako hakuna nafasi umekwisha kutoa, hakuna nafasi umekupeleka. Uislamu aliyeutaka Allah ni ule Uislamu ambao yoyote atakayouingia umbadili imani na umbadili matendo, umbadili maneno, umbadili mtazamo. Jambo la tatu, Uislamu umbadili mtazamo. Mtazamo wa Muislamu ni mtazamo unayetazama nyuma ya ukuta. Muislamu hatazami hapa. Muislamu anatazama baada ya miaka 10. Muislamu anatazama baada ya miaka 30. Muislamu anatazama baada ya miaka 100. Watakayekuja baada ya miaka 100, ninawaandalia nini? Ninawatengenezea kitu gani? Muislamu sio yule ambaye ana fikra ya kulima yeye, apande yeye, aparie yeye, ale yeye, avune yeye. Huyu si Muislamu. Na kama leo unaona unaishi, ni wale waliotazama mtazamo wa mbali wakakuandalia, wakakupandia mti. Ndiyo maana leo unapata karatasi, ndiyo maana leo unapata kitabu. Sasa wewe unaishi hapa duniani, wenzako waliandaa, wakatazama mbali, wakakuandalia barabara, wakakuandalia miundombinu, wakakuandalia vitu aina mbalimbali. Wewe Uislamu gani ambao unakaa na watoto watakayekuja haujawaandalia? Waislamu mlihamia hapa Kanyosha, mlikuwa na mitazamo gani? Mlifikiria kwamba mtazaa? Mlifikiria kwamba mtanyonyesha? Mlifikiria kwamba mtaumwa? Mlifikiria kwamba wake zenu watakuwa na matatizo? Leo miaka 20, 30 mnakaa hapa, mmefanya kitu gani? Leo watoto wenu wawapeleke mbele ya mahakama, mmewaandalia nini kitakachowasaidia? Leo masomo yako wapi? Viwanja havikuwa, pesa hamkuwa nazo. Si maadili ya Muislamu. Muislamu anatazama mbali. Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alikubali kulala na njaa, akakubali kushinda na njaa, akakubali meno yake yapasuliwe kwa lengo la wewe kupata amani na usalama. Masahaba walikubali kufa kwa ajili yako. Kama leo unaupata Uislamu, kuna wale waliotazama mtazamo wa huko wakakubali damu yao imwaike, wakakubali mali zao zipotee kwa sababu ya kukutengenezea wewe. Wewe unatengeneza nini kwa wale watakayekuja baada ya miaka 20? Ikhwatul iman, ndugu yangu Muislamu, Muislamu hatazami tumbo lake tu. Muislamu hatazami alivyo yeye. Muislamu ni yule anayetazama mustakbal. Muislamu ni yule anayetazama watakayekuja. Huyu ndio Muislamu. Ikiwa Uislamu wako ungaliki na fikra ya kujipenda, ulime wewe, parsela ununue wewe, ulime wewe, karatasi uweke wewe, ujibane wewe, bado watakayekuja baadaye watapata shida. Tengeneza kifua. Umar alikubali ateseke kwa sababu yako. Abubakar alikubali ateseke kwa sababu yako. Ndiyo maana walikimbia wakatoka Maka wakaenda Madina, wakakimbia na dini kwa kutaka waikuletee wewe, wakamkabidhi babu yako, babu yako akailinda, akamkabidhi baba yako, baba yako akailinda, akakukabidhi wewe.
Uko unafanya nini kwa kuwakabidhi watoto? Wa baba zetu walipoona mbele, tazama walioyafanya, tazama majumuiya. Leo tunaneemeka, leo tunasoma, tumesoma katika mali za wazazi wetu. Waliteseka, walikuwa na viwanja viwili, wakatoa kimoja, hawakubana kwa wale watakayekuja baadaye. Tazama misikiti yote ya Buyenzi, tazama yote utakuta ni wakfu, watu wametoa. Ahlul Kanyosha, watu wakanyosha, wasaltum huna, mmefika hapa, viwanja vingaliki bure. Mliwakumbuka watoto muwatengenezee kiwanja cha shule? Mliwakumbuka watoto zenu? Mlifikiria kwamba mtazaa? Mlifikiria kwamba mtanyonyesha? Mlifikiria kwamba mtaumwa, mtafute kiwanja cha zahanati? Mnafanya nini ndugu zangu Waislamu? Huyu Uislamu mliokuwa nao sio ule aliyoutaka Allah. Mtazamo wa Uislamu, Uislamu aliyoutaka Allah ni ule Muislamu ambao atakayouingia umbadili fikra, awe na fikra za kimaendeleo, awe na fikra za kusaidiana, awe na fikra za kuwainua watu, asiwi na fikra za kuwadidimiza watu. Muislamu afurahie kuona Muislamu mwenzake ananeemeka. Muislamu akubali kuteseka kwa kumuinua mwenzake. Muislamu akubali kulala usiku kwa kumtengenezea mwenzake. Huyu ndio Uislamu. Tutoke katika fikra zisizofaa. Huwezi ukawa Muislamu ungaliki na fikra za kumkandamiza ndugu yako Muislamu. Mnachangia shahada, ndugu yako Muislamu unamlaza barabarani, ndugu yako Muislamu unamkandamiza, ndugu yako Muislamu unamsemea uongo, ndugu yako Muislamu unamchimbia shimo, alafu baadaye unakwenda unasema innamal mu'minuna ikhwa. Uko wapi undugu wa Kiislamu? Uko wapi? Tuko wapi Waislamu? Mabadiliko ya fikra yako wapi? Mabadiliko ya mwongozo yako wapi? Mabadiliko ya maendeleo yako wapi? Baada ya sisi kutoka duniani, watoto wetu tuko tunazaa, tuko tunawaachia dini gani? Wewe na dada yako hamsemi, mngali na fikra za kikafiri. Wewe na mama yako mdogo mko chui na paka, mngali na fikra za Kiyahudi. Watoto wenu watarithi nini katika fikra mlizokuwa nazo? Jambo la tano, Muislamu ni yule ambaye atakapoingia ndani ya Uislamu, Uislamu wake umbadili, atoke kunako fikra za kutawaliwa, yende kunako fikra za kutawala. Muislamu hatawaliwi, Muislamu anatawala. Hivi vyote mnavyoviona duniani vimeletwa ili tuvitawale sisi. Hatukuletwa duniani kuburuza mkia. Hatukuletwa duniani tuwe waombaomba. Hatukuletwa duniani tunyooshe mikono. Tumeletwa duniani tutawale. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah anamwambia malaika, nataka nimuweke duniani kiongozi ambaye atakayeongoza dunia. Nani? Mwanadamu. Mwanadamu gani? Atakayefuata maadili ya Uislamu aongoze dunia. Madhara ya Uislamu, kuingia ndani ya Uislamu wakawa hawana muono wa utawala na muongozo. Mnaona gisi dunia inaharibika. Kila siku ni kulia, kila siku ni kusaga meno, watoto wanalia, hawana familia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu miongozo yoyote ya wale watakayetawala dunia hawatakuwa na uwezo wa kuleta amani na usalama kama hawatafata maelekezo ya Uislamu. Uislamu ndio amani, Uislamu ndio usalama, Uislamu ndio utulivu. Waraditu lakumul islama dina, nimewaridhieni Uislamu Iwe ndiyo dini yenu, kwa sababu nyote mtakapokubali kuwa Waislamu, amani duniani itapatikana. Wakubwa watakula na wadogo watakula, wajane watakula, mayatima watakula, wanyonge watakula, watawala wataheshimiwa, watawaliwa wataheshimiwa. Sasa leo tazama mlioingia ndani ya Uislamu, ulimwengu unachafuka. Badala ya damu kulindwa, damu inamwagika usiku na mchana. Badala ya mali kuzagaa kwa watu wote, leo duniani panakula wanayependwa, wasiopendwa hawali. Wamoja wanakandamizwa, wengine wanafanyiwa nini? Sababu ya makosa ya nyinyi Waislamu kuto kutambua Uislamu wenu na kujitambua. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Alhamdulillahi alladhi a'azzana bil-Islam walaula al-Islam ma kunna a'azza. Ndugu wapendwa Waislamu, ashukuriwe Allah tabaraka wa taala aliyotuneemesha neema ya Uislamu na akatutukuza kwa Uislamu ikiwa tutashikamana nao. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu tunaochangia imani ya kumuamini Allah, in kunta muslima, kama utakuwa wewe ni Muislam, walam tasilu ila hadhihi almaqasid, na kama hautafikia malengo hayo, basi elewa kwamba Uislamu wako utakuwa na matatizo. Ndiyo huyu Uislamu ambao leo tuko nao. Tuko Waislamu, imani yetu haitambuliki. Tuko Waislamu, matendo yetu hayatambuliki. Unashindwa kuelewa matendo ya Muislamu. Leo unamkuta Muislamu anaishi hana mipaka, Muislamu anaishi hajui kizuri, Muislamu anaishi hajui kibaya, Muislamu anaishi hajui halali, Muislamu anaishi hajui haramu, Muislamu anaishi hajui nguo ya kwake, hajui maneno ya kusema, hajui macho yake atatazama wapi. Sababu ya nini? Sababu ya Uislamu tuliokuwa nao hauna nguvu ya kutubadili. Uislamu tuliokuwa nao hauna uwezo wa kubadilisha mitazamo, hauna. Uislamu tuliokuwa nao leo hauna uwezo wa kubadilisha fikra zetu. Ndiyo maana unamkuta mtu anaingia ndani ya Uislamu, anaishi ndani ya Uislamu, angaliki na fikra za Kiyahudi, angaliki na fikra za Kinaswara, angaliki na fikra za Kiajemi. Sababu ya nini? Sababu ya Uislamu aliyokuwa nao hauna nguvu ya kumbadili. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, suala la kujiuliza, vipi tutafikia haya mabadiliko? Vipi tutafikia haya malengo? Nielewe vizuri na unifahamu vizuri ndugu yangu Muislam, ambayo ndiyo nukta ya mwisho ya malengo makubwa. Unisikilize kwa masikio ya kusikia na moyo wa kupokea. Waislamu, haya malengo matano hatutoyafikia kama hatuna elimu. Ili tufanikishe, kwanza tutafute elimu. Waislamu waliotangulia waliusoma Uislamu, wakautambua Uislamu, wakaingia ndani ya Uislamu hali ya kuwa wanautambua. Lakini mimi na wewe tunaishi ndani ya Uislamu, hatuujui Uislamu. Ndiyo maana unaona mambo yetu yote yamekuwa rudubi rudubi, haijulikani kama tuko Waislamu wala hatuko Waislamu. Elimu ndiyo chombo namba moja cha kumbadili mwanadamu, ndiyo chombo namba moja cha kumpa mtazamo. Kama hatuna elimu, elewa kwamba tutaishi mfano wa wale wanayoishi ndani ya matope.
Alilmu ya ibadallah, elimu enyi waja wa Allah ndiyo chombo ambacho mwanadamu akishikamana nacho kitampa kila kinachohitajika katika maisha ya duniani. Utakapoambatana na elimu, utakapoikumbatia elimu, utakapoijali elimu, elimu yako utakapoijali, ukaipa heshima, ukaipatia vyako vyote, elimu itakupatia vyake vyote. Na ndio maana mmoja katika watu wema akasema, alilmu la yu'tika kullahu hatta tu'tihi kullah. Asili ya elimu haiwezi kakupa vyake vyote mpaka na wewe uipatie vyako vyote. Kumbe elimu ndiyo imekusanya vitu vyote, na utakapotaka vitu vyote kambatana na elimu. Walilmu ya ibadallah awwalu ala kulli shay'in, kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu ni elimu, na elimu ndiyo nyenzo kuu zaidi ya nyenzo zote katika maisha ya hapa duniani. Wa mirathu lilmu ya ibadallah, na mwanadamu mirathi iliyokuwa bora, urithi uliokuwa bora wa mwanadamu kumrithisha mtoto wake ni mirathi ya elimu. Hakuna mirathi iliyokuwa bora kama mirathi ya mzazi kumrithisha mwanaye elimu, elimu ambayo itakayomsaidia kumjua Mola wake na kujua dunia yake na kumpa namna ya kuishi ndani ya dini na namna ya kuishi duniani. Alilmu, elimu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, idha warasta waladaka alilm, utakapomrithisha mtoto wako elimu, ukaweka mikakati, ukaweka mipango, ukatulia sawasawa, mwanawe uliyemzaa ukampa elimu ya sawasawa, elimu iliyokuwa bora, warathtahu hayatan tayyiba fi dinihi wa malihi wa ahlihi wa hayatihi jami'an. Ikiwa mwanao utampa elimu ya sawasawa, ukakubali kuteseka, ukakubali kuvaa majani, ukakubali kutembea miguu kanya kwa kumpa mwanao elimu, elimu ya faida, basi jua kwamba umemrithisha mwanao maisha yaliyokuwa mazuri, maisha bora kabisa, moja katika dini yake. Uislamu utakuwa na manufaa pindi watakapokuwa ndani ya Uislamu watakuwa na elimu. Leo kama Uislamu unadhalilika ni sababu ya wale wanaokaa ndani ya Uislamu hawataki kusoma, hawana elimu. Leo sisi wenyewe ndio tunautakanisha Uislamu. Leo tazama maandiko ya Uislamu, leo tazama na Waislamu, tazama mitaa inayoishi Waislamu, tazama tabia zao, tazama mwenendo wao. Wengi wanafanya sababu ya ujinga. Alilmu ya ibadallah, elimu ndiyo nyenzo namba moja, ndiyo mirathi namba moja, ndiyo hadia namba moja ya mzazi kumpa mwanaye. Ukimrithisha mwanao elimu, ukamzawadia mwanao elimu, ukateseka ukampa mwanao elimu, basi jua unatengeneza maisha bora katika dini ya mtoto wako. Ataishi ndani ya dini hali ya kuwa anatambua kizuri na kibaya, halali na haramu. Kullu man yaishu fil Islam, kila anayoishi ndani ya Uislamu ni majukumu juu yake kuishi hali ya kuwa Uislamu anaufahamu bil adila, kwa ushahidi. Uislamu hautaki kubahatisha, Uislamu unataka uhakika. Leo maisha yetu yote ni ya kubahatisha, maisha yetu yote ni ya kudandia, maisha yote tunaishi, unaoa hujui ndoa, Unaishi na mke, maisha ya ndoa hauyajui, maisha ya kuishi na mke hauyajui. Wewe mwenyewe haki zako hauzijui kwa mke wako, na haki za mke wako hauzijui, haki za watoto zako hauzijui. Unafanya kazi, haki za tajiri wako hauzijui, haki zako hauzijui, haki za Uislamu hauzijui, haki za Mungu hauzijui, haki za Mtume hauzijui, haki za baba yako hauzijui. Utazitekeleza aje? Haya ni matatizo. Unaishi na jirani, haki zake hauzijui, mipaka ya wewe na jirani yako hauijui, mwanzo wa ujirani mpaka mwisho wa ujirani haujui, mpaka unafika kutembea barabarani haujui mkono wako, mpaka unafikia kula, adabu za kula, mipaka ya kula, mwanzo wa sahani yako mpaka mwisho wa sahani haujui. Muislamu anakula kama paka, Muislamu anakula kama mbwa, nidhamu hajui. Weka sahani pale, akiona mboga kubwa iko kwa sahani, anamtuma mwenzake maji, anazungusha ile sahani, ile nyama kubwa ije mbele yake. Muislamu anakuwa kwenye sahani, anakata tongi la ugali limoja analiweka huku, nadhani ni mlima. Unataka mwenzako ale nini? Mtu anakula chakula mpaka kinakwenda ndani ya kinywa, alafu baadaye kinamwaa, kinamuunguza. Nipe maji ya kunywa, macho yanatoka. Hana adabu, hana nidhamu, haelewi. Muislamu anavaa nguo, hajui nguo ya Kiislamu inashonwaje, mwanzo wake wapi, mwisho wake wapi. Inamfikia kijana wa Kiislamu anataka kutawaza, anataka kuvua nguo, anampa mwenzake mkokoti. Huyu ndugu yangu Muislamu, kama tutawapa watoto elimu, tutakuwa tumewarithisha dini iliyokuwa nzuri. Wa malihi, na mali zake. Elimu inachunga mali, elimu inaendesha mali. Tazama Waislamu, tumepewa mali ngapi? Tulipokosa elimu ya kuzichunga, leo ziko wapi? Wababa zetu wamemiliki, wababa zetu Bujumbura wameimiliki, mali zote zilikuwa mikononi mwao, soko zote zilikuwa mikononi mwao, mashamba yalikuwa mikononi mwao. Leo vyote viko wapi? Waislamu, wazee wa miaka 60, kukosa elimu. Sote pale kwa Sioni unapopaona pale palikuwa panaitwa Kualboza, kule ndio palikuwa majalalani. Ulikuwa unavuka Ndahangwa unafika kwa Chumbati, kuna barabara ya Misoro. Ukivuka barabara ya Misoro pale penye unaona kwa Sioni ndio penye tulikuwa tunazika, pale ndio palikuwa malaloni. Tunakwenda kuzika watoto, tunapeleka ngazi ya kuchimba, watu wanachimba kaburi, tunaingia kwa ngazi wazee na tunawapelekea viti. Pale unapoona Waarabu ndio ilikuwa fasi yao, nyuma ilikuwa kuwashia. Waarabu walipokuwa na elimu ya kujua ardhi, ardhi yao waliilinda mpaka leo wako nayo, mashia wako nayo. Sisi Waswahili tuliposhindwa kuwa na elimu ya kujua thamani ya ardhi, tumenyang'anywa. Tumenyang'anywa Waislamu. Sisi tulikuwa tunapeana mpaka na Kotebu, yale maeneo yote yalikuwa ni ya kwetu. Tulipokosa elimu ya kujua thamani ya ardhi tumenyang'anywa. Wenzetu waliokuwa na elimu wakajua thamani ya ardhi, waliilinda ardhi yao mpaka leo wangaliki nayo na wanazika. Kukosa elimu, wewe mzazi mpaka leo haujajua elimu ni kitu gani. Mpaka leo unathamanisha kukaa na simu na kukaa na ekra. Mtoto hasomi, na akisoma masomo yenyewe ni ya kudandia dandia, aende na panjabi moja, Aende na yeboyebo moja, aende amekunywa chai, aende hakunywa chai, akasome kukaki, kaki haina mabuto, mara anafika mama hayuko. Wote tunapigania kutafuta viwanja, kutafuta viwanja. Hii viwanja vitawasaidia nini? Buyenzi, si tuko tunarogana na viwanja tuko na, si tuko tunauana? Lakini ukimpa mtoto elimu, elimu itampatia kila anachokihitaji katika maisha yake. Mali, elimu italinda mali. Kukosa elimu, mali zetu zimepotea. Wa ahlihi, ukimpa mtoto elimu iliyokuwa bora itamfanya aishi na familia. Waislamu leo tunakuwa watukanwa katukanwa, Waislamu tuko wakaoaoa, tunashindwa kuishi na familia zetu. Leo vijana wengi waulize leo, akiwa na miaka mingi na mke wake, ana miaka miwili miaka mitatu hapo amechoka. Leo waulize wa baba zetu wana miaka mingapi? Miaka 40, miaka 30, miaka 35, wanakaa na wake zao, sababu walipata elimu ya kuishi. Leo vijana leo kukosa elimu ya maisha ya ndoa. Leo tazama madhara jinsi watoto wanahangaika. Leo tazama madhara, wanawake wanaaibishwa, wanawake wanafanyiwa yasiyowezekana. Wanawake wa Kiislamu wamekuwa watumwa kwa sababu tunaishi maisha ambayo mwanaume hajitambui. Vitu vimekuwa rudubi. Badala ya mwanaume kutafuta, eti mwanamke ndio anatafuta. Badala ya mwanaume kununua nyumba, mwanamke ndio ananunua nyumba. Badala ya mwanamke kukaa ndani ya nyumba ya mume wake, eti mwanaume anakaa nyumba ya mwanamke. Wewe sio umedua ufe tu. Furaha gani wewe ya kuemelewa na mwanamke? Furaha gani wewe? Mtoto anasoma, hujui anasoma wapi. Tafadhali unakufa wewe. Nyumba ya mwanamke, kazi unafanya mwanamke, mwanamke ndo anatumika, mwanamke yuko Oman, watoto inafika na kununulia na mapapa. Uislamu gani tuko nao Waislamu? Nini? Kutokutambua. Ungelitambua kwamba wewe umeoa, majukumu yote yako kwako wewe, wewe ndio wa kuteseka. Mwanamama angebakia nyumbani, mwanamama angelinda watoto, watoto wangelikula vizuri, wewe ukalala na njaa, ukateseka barabarani. Mwanaume ni yule ambaye anayefunga mkanda, mke na watoto zake wanakula. Mwanaume ni yule anayekonda, mke na watoto wananenepa. Ndio mwanaume. Kipimo cha mwanaume ni kuhangaika, familia yake inakula chini ya kituo. Kipimo cha mwanaume ni kulala nyumba yake, ni kula rasio yake, ni watoto kumuomba daftari. Ndio kipimo cha mwanaume. Kipimo cha mwanaume sio kukaa nyumba ya mwanamke. Kipimo cha mwanaume sio kuhudumiwa na mwanamke. Kipimo cha mwanaume sio kushinda kwenye baraza la kahawa alafu mwanamke ndo anakwenda sokoni, mwanamke anakwenda kuhangaika. Kipimo cha mwanaume ni mwanamke ajizungushe katika mali yako. Ndio kipimo cha mwanaume. Tutayajuaje wakati hatuna elimu ya maisha ya ndoa? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, elimu itangulie kila kitu. Elimu iboreshe kila kitu. Tukitaka maisha bora tufate elimu. Tukiwa na elimu tutakuwa na maisha yaliyokuwa bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adamu kama kiongozi, aliona kuwa Adamu hawezi akaongoza bila kuwa na elimu. Allah akamzawadia elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomteua Muhammad kuwa ni mtume, alijua kwamba dini hii haiwezi ikawa na amani bila kuwa na elimu. Allah kateremsha aya ya kwanza ni kusoma. Kwa hivyo Waislamu na sisi kama tunataka maisha bora, ninarudia tena, Waislamu kama mnataka maisha bora, kama mnataka mabadiliko, hakuna aliyebadilisha ulimwengu bila kupitia katika moja katika mambo matatu. Moja, elimu. Mbili, uchumi. Tatu, nguvu. Tusipokuwa na elimu, Tutakufa tunaburuta mikia. Na kama hautaki kuweka target iliyokuwa bora, kama hamtaki Waislamu suala la elimu kuliangalia kwa makini, watoto wenu mko mnawarithisha umaskini na ujinga na vita ambazo hawatakufaga wanazimaliza. Mtakapowapa elimu, mnawapa maisha yaliyokuwa bora. Mali tulizokuwa nazo tusipokuwa na elimu hazitotusaidia jambo lolote. Kizuri kitakuwa kibaya, cheupe kitakuwa cheusi, cheusi kitakuwa cheupe, mzuri atakuwa muovu, adui atakuwa rafiki, rafiki atakuwa adui, kwa sababu utaishi macho hayaoni, masikio hayasikii, akili haitafakari. Kinachotumikisha vitu vyote hii ni elimu. Elimu, elimu itawale kila kitu. Kwa kumalizia, wapendwa Waislamu, tuko katika wiki ya mwisho ya watoto zetu kuanza shule. Shule ni jihadi. Shule namba moja, anayesoma ni baba, anayesoma ni mama. Baba na mama, kaeni chini, fanyeni shura, kaeni chini, peaneni mawazo namna watoto watakavyosoma, mbadilishane mawazo kama mna malengo ya kutaka kuwapa watoto maisha yaliyokuwa bora. Hakikisheni vifaa vya watoto vinaenea. Hakikisheni sare za watoto zinaenea. Tutoke kwenye sehemu ambayo uniform za watoto anakwenda haina mabuto, uniform inakwenda kiatu hakuna, kinakwenda kimekatika, mtoto anakwenda hana mswaki, mtoto anakwenda hakuswaki, mtoto anakwenda hakunywa chai. Tubadilishe ili tutengeneze miaka 10 ya baadaye. Mtoto akilelewa vyema atakuwa mwema, akilelewa vibaya atakuwa mbaya. Tuwatoe watoto katika kuwasomesha kusoma gazeti na kuandika barua za wenye kufa. Tuwapeleke watoto katika sehemu watakayesoma kwa lengo la kusimama kama wanaume, wawe na uwezo wa kutunga kidole, wawe na uwezo wa kubishana, wawe na uwezo wa kusimama. Elimu hii haiwezi kupatikana kama wazazi hawakutoa jasho. Leo kama mnawaona wenzenu wanasimama kama wanaume, wanakufokea, wanakutemea mate, ni kwa sababu wazazi wao walikubali kuuza kila kitu. Aliyokuwa na shamba aliuza shamba, aliyokuwa na ng'ombe aliuza ng'ombe, aliyokuwa na mbuzi aliuza mbuzi. Familia walikaa wakashauriana, wakachanga, wakakubali kutembea miguu chini ili watoto wapate elimu bora. Ndio hawa mnayewaona maraisi, ndio hawa mnayewaona wabunge, ndio hawa mnayewaona mawaziri, kwa sababu wazazi wao walikubali kuteseka na kuacha hanasa za dunia. Na nyinyi mnapotaka, angalieni kwa wenzenu. Ikibwigwa ni chumva, icherekwa ni kibona, habigwa benshi hakumva beneyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yaliyokuwa mema Mwenyezi Mungu atuteremshie, yaliyokuwa mabaya Mwenyezi Mungu atukinge nayo. Watakayenielewa watakuwa wamenielewa. Mungu atubariki. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.